Kupitia the Persons with Disabilities Bill. Mimi naona huo wakati utakapofika na tupitie hiyo sheria yetu ya walemavu na ithibitishwe kuwa sheria, hapo walemavu wa Vihiga tutakuwa tumepona. Mradi tu mipangilio ya utekelezaji pia iwekwe vikamilifu. Kwa hivyo kuanzia mwaka ujao mapema tutapata nafasi ya kupitia katika the Persons with Disabilities Bill ambayo hivi sasa ninajua bwana gavana amemaliza kuipitia. Alafu sisi walemavu tutapitia pamoja na jamii kwa jumla na itathibitishwa, kwa sababu hivi sasa ni vigumu, unaposema neno unashindwa ni sheria gani ambayo una based on within the county katika mambo ya siasa. Sasa kila mtu ana nafasi, tusikae tu tukingojea kupewa, alafu wakati tutanyimwa tuseme tumewachwa nyuma. Jihusisheni na mambo ya siasa, tuchukue vitambulisho, tuchukue kadi za kura, tujihusishe na political parties ili kila mtu afanye kadiri na uwezo wake anavyowezewa kisiasa. So ninawaomba walemavu tujihusishe na siasa, na wakati ukifika tufanye uamuzi wa busara.
Na pingamizi tutapitisha kwa sababu lazima tupatie gavana nguvu ya kuweza kufanya kazi na ndugu zetu na dada zetu ambao wako na maumbile maalum, walemavu. So kama tuko na sheria kama hiyo, gavana, kwa sababu jukumu ya MCA ni kupitisha mipango ya serikali ya county government kule katika county assembly, bunge, hatutasimama mbele, hatutachelewesha, hatutaangusha mipango yote ile ambayo inatekana ile ya manufaa kwa hawa ndugu zetu na wazazi wetu ambao wako na ulemavu.
A program like this, ama siku yetu kama walemavu, ningependa kuona madirectors wote na chief officers na everybody from the county government kama wameketi hapa wameshiriki na sisi, kwa sababu for many years vile tulianzisha movement ya watu walemavu hapa Vihiga County, tulikuwa tunajiongeleza, yani welomela bene sisi wenyewe, lakini wakati umefika at even constitutionally we are supposed to be well represented and people are supposed to listen to what we are saying so that they go and implement hizo vitu zenye tunasema.
Wabunge wote wako huko Mombasa, wameenda Mombasa, wanasema wanaenda kuongea mambo muhimu sana ya siasa, na siku hii ni siku ya walemavu. Ningekuwa vizuri wabunge wote wangesherekea na walemavu katika counties zao, alafu wanapoenda kule Mombasa watakuja hapa wanasema, mnajua tumetengeneza siasa, sasa walemavu mpigie sisi kura. Hilo ndio jambo ambalo ujanja kama huo lazima sisi wananchi ama watu nini wakaji wa Vihiga County tuseme enough is enough. Kama mnajua kuna mzazi yeyote ambaye amefungia mtoto wake kwa nyumba, ako na haya ya kwamba watu watajua yeye ni mlemavu, mniambie ili niende kule tusaidie huyo mlemavu. Kwa hivyo sitapenda tuone mtu yeyote katika hii kaunti ile ambayo inaongozwa na mimi, wanaomdharau ni mlemavu kwa sababu yeye ni mlemavu. Tupate Naomi utusaidie tupate records za walemavu hao ili ni summon the administrators, both the chiefs and the ward administrators, tuelezee, tuonyeshe hapo mahali twende tukasaidie hawa walemavu waendelee kujimudu kimaisha.
Na hiki ni Empower Talented Disabled Women. Ubaguzi katika familia, hasa tukiwa na mlemavu. Nawakaribisha. Mtu wa kawaida hawezi kuyatenda.
One, two.
Basi Emuhaya, karibuni.
Our guest of honor, distinguished guests, ladies and gentlemen, before you is Emuhaya Talented women with disability, want to present you one folk song, and I hope you'll enjoy. Thank you.
Khwatimangayo gavana wefwe yetsa nakhubukula nakhuwotseresya nomulembe kwe buyanzi bwa gavana nobulayi po. Khwalinji ehale khwatimangayo gavana yesu yetsa nakhubukula nakhuwotseresya nomulembe kwe gavana wefwe woyo nobuyanzi. Banyanya khwitubula abene bokhweyanza abene babo banyanya khwitubula oya ounda uma banyanga karanga enyene.
Napenda kuchukua fursa hii kuweza kukukaribisha kwa huu mkutano wetu. Tunapoendelea, tungependa kumtu
Everywhere you go, you hear corruption. If you go in Kisumu, you hear corruption. If you go in Bungoma, you hear corruption. If you go in Busia, you hear corruption. If you go in Kakamega, you hear corruption. But in Vihiga County, we don't have any corruption. Please, Bwana Moses Agaranga, we want you to continue with the same spirit. Don't involve in that issue of corruption.